30 Biblia inasema, basi zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama hazioni, bali sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali watubu. Bwana Yesu asifiwe. Oh, Alhamisi nilizungumza na wewe kwenye maisha ambayo kawaida wanadamu tunayaishi, ambayo huwa tunapata muda wa kuabudu miungu. Lakini Ijumaa jana nikapata nafasi ya kuzungumza na wewe katika swala la kugeuka, la kutubu mbele za Bwana. Lakini asubuhi tumejaribu kuiangalia maana ya toba, maana ya kutubu. Tukakubaliana kwamba kuna mabadiliko yanahitajika na sio kitu rahisi, kuna gharama, kuna nguvu fulani inayohitajika kufanyika, kujitoa. Kwa hiyo kuna namna ambavyo inalazimika iwe ili uweze kufikia malengo yanayotarajiwa kuwepo. Watakatifu, kitu kingine ambacho nataka nizungumze jioni ya leo, siku ya Jumamosi, mimi na wewe tukiwa kwenye viwanja hivi, ni kwamba haiwezekani mtu kufanya toba, mtu kumwamini Yesu. Hatua inayotakiwa kuwepo kwenye maisha yake ni lazima, kila mtu anapotaka kufanya jambo la kimungu ni lazima alichukulie katika swala la imani. Ukitaka Mungu afanye jambo kwenye maisha yako, ni lazima ukubaliane mtaji wa Mungu kufanya jambo kwenye maisha yako ni imani yako. Kadiri unavyomwamini Mungu ndivyo Mungu anavyojihusisha na maisha yako. Na kadiri unavyokuwa na mashaka na Mungu ndivyo mambo yako yanavyozidi kuwa mbali na wewe, wala hayakusogelei. Lakini unavyompa Mungu muda wa kumwamini, kukubaliana na yeye, kuyaamini mambo ambayo wewe mwenyewe anayafanya kwenye maisha yako, ukiwa katika umri wa udogo, kadiri unavyokuwa, kadiri unavyoendelea kufanikiwa, kadiri unavyoendelea kufanya mambo mbalimbali, ndivyo unavyozidi kumuona Mungu katika maisha yako mchana na usiku. Maana yake imani yako inasogea, imani yako inamkaribia. Biblia inasema Yesu akawaambia wale wanafunzi wake, kama mnaweza mkawa na imani walau ndogo kama chembe ya haradali, mnaweza kuiambia milima hii ihame na iende sehemu nyingine. Lakini kadiri ambavyo ninyi mnaweza kuwa hamwezi kutengeneza imani kwenye maisha yenu, mioyo yenu inakuwa na mashaka. Mnafananishwa na mawimbi ya bahari, namna ambavyo yanavyopita, yanavyoenda na yanavyosambaa, ambayo hayawezi kuishi na hayawezi kukaa. Bwana hawezi kushughulika na jambo lolote katika maisha yako, lakini kadiri unavyoendelea kuweka imani pamoja na Mungu, ndivyo Mungu anavyofanya kazi pamoja na wewe. Naomba nikuonyeshe mfano mmoja kwenye Biblia ili unielewe. Mtu mmoja sasa, mama mkwe, ile buku nilienda nayo, ila sijaira bado ninayo. Sijaira bado ninayo ile buku, bado ipo. Leo kama ikitokea buku tena nyingine itakuwa rahisi kugawana. Taileta moja kwa moja kwenye madhabahu. Tusome Luka sura ile ya 18. Luka sura ya 18, anza na mstari wa 35 alafu twende mpaka 43. Anza, neno la Mungu linasemaje?
Ikawa alipokaribia Yeriko,
Ikawa hii ilikuwa ni safari ya Yesu. Anasafiri kwenda, anaenda Yerusalemu, anaingia Yerusalemu. Wakati anaenda ilimlazimu apite Yeriko. Alipofika Yeriko,
mtu mmoja kipofu alikuwa ameketi kando ya njia
mtu mmoja kipofu ambaye alikuwa kando ya njia. Kando kando, yani kama ni mpomvu inaweza kawa kwenye kakona kale, hii lami barabara ya kuingia center, kando ya njia. Huyu ni kipofu.
akiomba sadaka.
Yeye kazi yake alikuwa anasubiria omba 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 omba, saidia maskini. Watu wanadharau, yani bwana, wengine hata vipofu anasema omba omba, anakutupia jiwe, na kwa sababu haoni anakuambia tu Mungu akubariki, kumbe umetupiamo jiwe. Watu wanadharau watu. Bartimayo akiwa kando ya njia anaomba.
Sadaka. Sio sadaka za wachungaji, lakini inaitwa ni sadaka, maana alihitaji sana pewa msaada jamani. Kwa hiyo aliita sadaka.
Na alipowasikia makutano wakipita,
Akasikia kama wewe ulivyosikia vyombo tumziki hapo ulivyosikia huko, ukaanza kwenda shida hokeshi. Tondo kaya baba yako kake na yako. Kukure huko tena habaya ya isi. Na yeye akasikia watu wanazungumza, akauliza nini jamani, kuna nini?
aliuliza kuna nini?
Akauliza kuna nini?
Wakamwambia Yesu wa Nazareti.
Wakamwambia Yesu wa Nazareti anapita. Nisikilize wewe mtu wa mbovu, Yesu wa Nazareti ndiye anayehubiriwa kwenye hivi viwanja. Usipokutana naye, acha uhangaike na shida zako. Usipokutana naye, ndoa yako itaendelea kuwa mbovu. Usipokutana naye, biashara yako itaendelea kuwa mbovu. Usipokutana naye, umasikini unapiga hodi. Kama ulivyo kwenye familia yenu, ukoo mzima tajiri ana mbuzi watatu, wewe hata bata huna. Usipomsikia Kristo anayehubiriwa kwenye viwanja hivi, anza kuzoea hayo maisha ulionayo.
Akapiga kelele akisema,
Akapiga kelele, akapiga kelele, akapiga kelele. Unajua kelele lakini? Akapiga kelele, akapiga kelele, akapiga kelele, akapiga hizo kelele.
Yesu mwana wa Daudi unirehemu.
Akasema, Yesu mwana wa Daudi unirehemu.
Basi wale waliotangulia
Wale waliotangulia
wakamkemea ili anyamaze.
Sikiliza sasa, unajua hayo matatizo. Na ndio maana kuna watu hapo tangu tumeanza kuhubiri wanataka kuamini. Anapotaka kuamini anamwangalia jirani yake, naye anamkazia macho, anaambia hii. Kwa hivyo huli imani karoro huli uliwasivyo mpomvu ngima. Anarudi, anakaa. Wengine wanaambiwa kabisa njiani wakati wanakuja, mkahire rero mtakanya kwigwa baromera na kuzunya. Bartimayo kipofu akapiga kelele akasema, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Maana yake amechoka na huo upofu, kachoka nao. Sema unirehemu, nikumbuke basi Yesu. Wakati mwingine ninapoomba hela natupiwa jiwe. Sawa, nipi hata hela, wala nitupia tu mawe. Wakati mwingine wanalipiga kopo, wengine wanachukua na tule tu hela nilitowekewa. Yesu mwana wa Daudi unirehemu.
Lakini yeye alizidi sana kupaza sauti.
Walipomwambia nyamaza, yeye akazidi kupiga kelele. Najua ukianza kutengeneza mazingira ya imani huwa kuna vita. Ukianza kuomba yabira yako yoromba romba do, ukianza kwenda kanisani yabira yako kanisa kwa yorarana kuralako. Yani kila jambo unapojaribu, kadiri unapojaribu kuisimamisha imani yako isimame, unakutana na watu wanakukatisha tamaa. Ukianza kuimba watu wanapiga kelele, tena ne kwaya mwe ya ingelile mpaka na makuha walo tamanire keke bakwempaka. Yani unakuwa na shida, maneno vibao, kila unachotaka ukipiga tu hoti kwa mchungaji, tena mchungaji mpaka manana makolo etiro to mleho. Ukisema labda nikasafishe kanisa, leo ni mwe kanisa ne ya biramu ako noro kayo la alamu. Yani kila unachotaka kufanya watu wanainua maneno, wanakuona kama kihelehele. Huo ni muda unataka kuisimamisha imani yako ili kutengenezee walau ikupe matokeo. Na sikiliza basi nielewe vizuri. Kipofu akapiga kelele, wakamwambia nyamaza. Hakutaka kuwasikiliza, maana wengine waliokuwa wanamnyamazisha hawajawahi hata kumpatia msaada hata siku moja. Wengine waliokuwa wanamnyamazisha hawajawahi kuonyesha msaada wowote. Akazidi kupaza sauti akisema, Yesu mwana wa Daudi unirehemu.
E mwana wa Daudi.
unirehemu.
Ndiyo.
Yesu akasimama akaamuru aletwe.
Yesu akasimama. Yesu akasimama akaamuru, akamwambia mleteni. Mleteni hapa. Ukamara. Silikuwa tunaona hata kipindi kile Magufuli bado hajafa. Watu waliokuwa wanang'ang'ana kumuona Magufuli wanakimbia, wanaenda kumng'ang'ana, wanamrudisha. Halafu kama Magufuli kanasema mwacheni, si walikuwa wanamwachia? Akishasema mleteni hapa, si walikuwa wanamleta? Ndivyo Yesu alipofanya, akawaambia mwacheni. Wakatulia, kila mtu akanyamaza, watu iko akanoro haya. Akatulia, akamwambia mleteni hapa. Wakamsogeza Bartimayo mbele za nani? Za Yesu. Wakamsogeza, wakamsogeza. Bartimayo moyoni mwake alikuwa amesimamisha imani, akitarajia ya kwamba chochote Yesu atakachosema mimi nitamwambia tatizo langu. Sihitaji vitu vingine, sihitaji mambo mengine. Ninachokihitaji hapa ni kumwambia Yesu kila ambacho mimi kinanisumbua. Sihitaji kufanya jambo jingine. Sihitaji kufanya kitu chochote. Sihitaji kumwambia mambo mengine ya nyumbani. Nitakachomweleza nitamweleza tu tatizo langu nililonalo. Sina kitu kingine nitakachomwambia, nitamwambia tu. Akamwambia sogezeni, wakamsogeza. Wanamtokota vizuri, akasogea, akasogea, akasogea mpaka akafika kwa Yesu. Ehe.
Na alipomkaribia alimuuliza,
Alipomkaribia Yesu, Yesu akamuuliza,
wataka nikufanyie nini?
wewe mtu wa mpofu. Yesu ameletwa hapa bure kwa gharama zao wenyewe. Wamejichangisha, wakamaliza kujichangisha, wakambeba Yesu wao. Si walitoka naye wapi? Wakamleta akiwa kesh kesh. Yesu wetu sio wa mkopo. Kesh kesh, wakamleta hapa Mpomvu. Na yeye anakuuliza, wataka nikufanyie nini? Bartimayo alijibuje?
Akasema, Bwana, nipate kuona.
Akasema kwamba Bwana, nataka nini na mimi nione. Maana nikiona nitapata, nikiona na mimi nitaenda kwenye marudio, nikiona na mimi nitafanya biashara, nikiona na kuikwa kabange bareswaga na mayobe, nane na kuswaga nuru mayobe, na kuikwa kabange barepeja pigipigi, nane na kupeja nuru pigipigi. Nataka kuona. Mwambie Bwana nataka kuona. Mwambie Bwana nataka nione biashara. Mwambie Bwana nataka nione kazi, nataka nione ndoa, nataka niolewe, nataka nifanikiwe, nataka niokoke. Mwambie Bwana unataka nini? Mwambie ninataka kuona, nataka nikutane na kazi yako, nataka nikutane na kazi zangu. Naomba Baba ukutane na watoto wangu. Tongwisho toma mtu anatwako akaremu kwanja kamwisho, akaremu katatu kamwisho, akaremu katano kamwisho, akaremu saba kamwisho, akaremu form 1 nako kamwisho. Mama mulekene kamwisho tu, kamwisho tu. Na kutinda babo kuja form 1 kukumya kato no wewe keke ibi. Natuma na kaneo hamo kaketero ntiani. Omanila tu. Lakini jioni ya leo mwambie Bwana, ninataka kuona watoto wangu wanafaulu, nataka kuona mume wangu anarudi nyumbani, nataka kuona biashara yangu inasimama, nataka kuona mwanangu anapata ajira, nataka kuona kazi zangu zinasimama. Mwambie Bwana, ubarikiwe sana. Mwambie Bwana Isa shihombe mayo Isa shihombe mayo Wazakanaene ngana twakabana lolo shombe shombe. Bwana asifiwe. Mwambie Bwana nataka kuona. Bartimayo tatizo lake lilikuwa ni kuona. Akamwambia Yesu, ninataka kuona, nipewe kuona. Sihitaji biashara, sihitaji shughuli zingine, sihitaji pesa, nataka kuona. Lazima Bwana afungue macho yako. Mahali ambapo wewe unapakimbia hakuna biashara, kuna watu wanafanya biashara. Kijiji unachokikataa kuna watu wametajirika. Eneo usilolipenda kuna watu wanalinunua. Mahali usipoenda kuna watu wanaona fursa. Mwambie Bwana, ninataka kuona. Jioni ya leo nataka kuona. Badala ya kuona zinaa, acha uone baraka. Badala ya kuona uchawi, acha uone neema. Maana ni jioni, Bwana yupo anakuuliza, wataka nikufanyie nini?
Kuona. Endelea kidogo hapo usikie.
Yesu akamwambia, upewe kuona, imani yako imekuponya.
Yesu akamwambia, upewe kuona, imani yako imekuponya. Kwa nini imani ilimponya Bartimayo? Kwanza alipozuiliwa hakuridhika na kuzuiliwa. Walipomwambia nyamaza, yeye alipaza sauti. Acha nikwambie binti yangu, acha nikwambie mama yangu, kustruggle ni lazima. Kuna mambo mengine yanahitaji lazima imani yako itoke mahali ilipo isogee mahali pengine. Uko hivyo ulivyo kwa sababu haujataka kumwamini Mungu. Uko hivyo kwa sababu haujataka kuisimamisha imani yako. Bartimayo alisimama mwenyewe, hakusimamishwa na mtu. Bartimayo alipiga kelele mwenyewe, hakupigiwa kelele na watu. Bartimayo hakukubaliana na watu waliomzuia. Wewe wakati watu wanakuzuia, acha kuwasikiliza. Wakati wanakukataza, acha kuwasikiliza. Najua una matatizo, una magonjwa, watu wamekueleza dawa za kila aina. Jinge jako yokasumira na nomo wiza bila kwikebuka wajibundaka mnomo wiza aloekeshuo wabyola kajoho wabundako munomo wokota, lakini bado ugonjwa uko pale pale. Jinge jako kokera anzera maka, unaenda kwenye njia ine, unafika mahali pale usiku, unapiga yai chini pwa, unaanza kuoga uchi wa mnyama kama ndege, unamaliza unaenda nyumbani bila kugeuka, lakini bado hakuna matokeo. Sijaona haya mambo, sijayaona haya mambo. Nilikutana na binti mmoja ananuka kama ndege, ananuka kama kuku. Yule ambaye ulishawahi kuchinja kuku halafu ukamtengeneza yale mavi yake akajipaka, yule nyama huwa habadiliki, ananukaga mavi yake muda wote. Si mnayajua hilo? Kuku akijinyea wakati unamchinja unamtengeneza yale mavi, ile nyama huwa inanuka yale mavi. Hata ungeweka viungo vya namna gani, ataendelea kunuka mavi yake. Kutana na huyu binti ananuka, anaoga, anajipaka injofeti, jasho likitoka mwili mzima unanuka, harufu ya mbali. Kwa hiyo mtu akikupenda dakika chache 4-5, akiisikia harufu yako anaondoka jumla, hawezi kurudi kwake. Kutana na huyu dada ana changamoto na alishaambiwa kaka menze kamufuko urabomara kusuka to tolaka mumenzi takokoke. Alishaoga maji ya kwenye fuko hakuna, tokoke marumba korumba ka marumba marumba tokoko ketekeneke na kaoga marumba, bado akabaki harufu iko pale pale. Akaambiwa oh, sijui masharti mengine magumu hata siwezi kuyaeleza hapa, alishayafanya. Nikakutana naye nikamwambia dada yangu, nikamwambia binti yangu, yupo Yesu ana uwezo wa kuondoka na hii harufu yako. Kwa nini? Yeye ndiye aliyekuumba. Hebu pandisha imani yako, mpe Bwana imani uone kitu anachokifanya. Mpe tu imani, mpe, mpe, hakuna kisichowezekana kwake. Mpe, mpe, hakuna kisichowezekana kwake. Binti yangu akapandisha imani. Wakati ule, wakati tunaomba, tulipomaliza kesho yake kurudi, nikamwambia unajisikiaje? Anasema najisikia kitu cha tofauti, sijisikii kama nilivyozoea. Nikamwambia sasa leo wakati tunasifu, imba sana, sifu, cheza sana, ili utoke jasho, tusikie hiyo harufu. Na binti wa watu alicheza, akaimba, mara jiachie kwa Yesu, mara mtumikie Mungu, fanya wapi, jasho la mguuni na la kwenye kichwa, bado mtoto wa watu yuko vizuri, hakusikia harufu. Kwa nini? Yesu ameimeza. Lazima ufike mahali upandishe imani yako, uiweke mahali ambapo panahitaji umruhusu Yesu afanye jambo. Bartimayo akaambiwa na Bwana, imani yako imekuponya, hauhitaji kitu cha ziada. Shida yenu mnataka masharti, ndipo muamini kwamba hapa kuna Yesu. Hatuhitaji masharti, mnataka masharti ndio muamini kwamba Yesu anaweza kufanya. Hakuna masharti. Ukipandisha imani yako, Bwana anafanya. Kuna jambo gani linakutesa? Kuna kitu gani kinakupa shida? Bartimayo akamwambia nataka kuona. Mungu akampa kuona. Hebu endelea kidogo, Biblia inasemaje? Baadaye alifanyaje?
Mara hiyo akapata kuona,
Mara hiyo akapata kuona, halafu akaanza kumfuata nani?
akamfuata huku akimtukuza Mungu na watu wote.
Huku akimtukuza Mungu na watu wote.
Walipoona hayo, walimsifu Mungu.
Sikiliza sasa wambea walivyo. Sikiliza wambea walivyo. Walikuwa wanamwambia nyamaza. Alipofumbuliwa macho wakaungana naye. Umsifu Bwana, asante Yesu kwa wema wako. Wakati walikuwa wanamzuia, wewe nyamaza, kwa kuwa wewe unaweza, unaweza Bwana, unaweza Bwana. Wanaimba pamoja naye. Wakati walimwambia na wewe una nini? Wakati walimwambia nyamaza, wakati walimwambia utapata nini? Wakati walimwambia utamaliza sadaka, wakati walimwambia utachoka, wakati walimwambia hauna neno, wakati walimwambia utazeeka, wakati walimwambia hautaolewa, hautaoa, hautafanya biashara, hautafanikiwa. Yupo Yesu, yupo Yesu anafuta na watu waliokuzuia. Kama kuna mtu alikuroga, lazima atamsifu Bwana na wewe. Hata kumbuka alipoweka mazindiko yake, hata kumbuka alipoweka sadaka. Kwa nini? Bwana atakuwa ametenda jambo kupitia imani yako jioni ya leo. Lazima Bwana afanye jambo. Lazima Bwana afanye jambo. Lazima Bwana afanye kitu juu yako. Kuna watu wana changamoto kwenye maisha yao. Kuna watu wana changamoto kwenye maisha yao. Kuna watu wana changamoto kwenye maisha yao. Ikikaribia miezi ya kupata hedhi, tumbo la chini linaanza kuuma. Na Wasukuma huwa wana lugha nzuri sana. Alena nzoka. Alenzoka yaniyo ya kuikala munda. Yolyaga mokilulu bugali nuru. Alena nzoka yako chimaga. Ele ni chimunororosho. Alena nzoka ya bashashi. Alena nzoka ya ndoke ndoke. Kunywa dawa mpaka utachoka. Alena nzoka. Tusoro mnanza kongwisha bokatalo nturamira nkato. Kanyaga kanyaga nyoka. Ukumi alaka tunigini baba ule kanigini yangu kananzoka. Wewe ni mama na zaka tutoto tangu tuna mchango tutongene mito mpaka yake itanakona. Soka. Eh? Hebu muamini Mungu. Hebu anza kusogeza imani yako tuone mazingira yaliyo. Anza tu kusogeza imani yako. Anza kusogeza imani yako bwana. Anza kusogeza imani yako uone. Eh? Unajua kuna ukoo mwingine ukifikisha tu miaka 30 watu wanakushtukia kuwa mchawi. Miaka 30 tu kwamba hey, karogi akashikika no karakake. Katika kuiwe. Wengine mpaka wamezeeka hata hawajawahi kufikiriwa. Mpe nafasi Mungu jioni ya leo. Wewe pandisha tu imani yako. Pandisha tu kidogo imani yako. Pandisha tu kidogo imani yako. Kuna kitu Mungu anakwenda kufanya juu yako. Agwe ulikira nyama abokota kamsira takine kine maguru kakuba kakamoto kakwata kina hakuna cha maguru kuwaka moto. Bwana Yesu akishuka anasafisha kila kitu. Peleka huko mchango, sijui mchango wa ujenzi, peleka huko kapumzike huko kajenge. Hakuna cha mchango. Mama unaniangalia kwa hasira, utarudi na hizo hasira. Paka no wosho boka jimirika ni sura yako. Te wake uri wake koto. Sakatalia umekana. Wengine wamepaka mpaka shida wamezizoea. Walishazoea shida. Hai. Nikutane na mama mmoja ana shida. Anapotembea anasikia kama sindano, kama miba sehemu za siri imechoma, ikimbana hata hawezi kutembea. Anatulia, ananyamaza, anasubiria. Ameanza kuugua akiwa anasoma darasa la 7, na wakati ninakutana naye alikuwa na watoto 4. Yalishakuwa maisha yake, na alikuwa anaimba kwaya. Ikimbana hata staili hawezi kucheza, anatulia. Alishakunywa dawa, kaoshwa, karuka, kafanya kila namna, haikuwezekana. Na haya ni magonjwa ya siri. Tulotochungaje tonge baboroka kawera wokina na nzira yako kujinga. Watu kwanza chunga tena basi tena mayo ki.
Ndio maana watu wanakaa na shida zao. Akisema akueleze ndo ameongeza tatizo jingine. Yaani siku moja anafundisha semina, akapata nafasi ya kunielewa kile nilichokuwa naeleza. Baadaye akaeleza shida aliyokuwa nayo tangu darasa la 7. Ninaongea na yeye akiwa na watoto 4. Shida inamsumbua. Alishafanya kila namna ya dawa, waganga, haiwezekani. Kamwambia wala usipate wazo, masaa machache yajayo hautauona huo mwiba, unajingoa wenyewe na utarudi mzima na hautausikia maisha yako yote. Na hata leo ninavyoongea hivi, alizaa mpaka watoto 7, ni mzima na hana shida. Mzima, mzima. Yesu huwa habahatishi. Ninyi watu mbona mnielewi? Ulishawahi kumuona wapi Yesu amebahatisha? Biashara yako yose unajua watoroka na makara mwikopo. Watoroka mwana matula. Eh? Ninyi watu, kuna Yesu okokojo woko tahuwa atorwa. Yawe na twana tutatubule mwana na ise. Ipo neema ya Bwana inayoweza kusimama. Kuna familia zingine zikiolewa hazitolewi mahali. Binti wa kwanza ameolewa hajatolewa mahali, wa pili alishaolewa hajatolewa mahali, wa tatu mama yao aliolewa hajatolewa mahali. Wotorokwa bule. Mwinga washikaga kakara kana kakwandia bule. Kana kakabiri bule. Tune bule. Sawa sawa kesho kwa mwamuko pito. Nakoyoya kakwa rusijaba. Anamele anameleme mwale webona mpina ya busungu ya santa mpina na mapembe galyo olebi nakoja bange ule wikibokeke kosengi watoro bule ule onolo noko watoro bule onolo rusi watoro bule itaiba kumwa bule turusi. Yupo Bwana ana uwezo wa kupandisha thamani yako kutoka chini ikapanda juu. Yeye anasema huwapandisha watu kutoka mavumbini akawainua juu, wakatembea wakiwa kifua mbele, wakafanya mambo yao. Walifikiria ukoo wenu hakuna aliye na pikipiki, wewe unanunua mchomoko. Walikudharau, baada ya muda unawapakia kwenye bajaji yako. Walikudharau, hautajenga batorwambura iyo bahangwako. Walikudharau, utaolewa, baada ya muda wanakuja kula ugali nyumbani kwako. Acha Bwana atende jambo juu yako. Subiri Bwana akutendee muujiza jioni ya leo. Acha Mungu atembee na wewe Bwana. Waache wabaki na maneno yao. Oratolera erinde kimkobona. Zengo ngima kwerema wakali wakodo. Urushuko mwiza gokugesa pyonzengo. Gokoro matuge hikale mwana yale ya kareti. Katorwa nikoshalele na gari. Acha mapepe, acha kukimbia kimbia. Nini muda umeenda mno, muda haujaenda. Subiri nafasi ya Bwana inasogea jioni ya leo. Mpe nafasi Mungu akutendee muujiza. Acha na wewe upite kwenye mahali Bwana anahitaji. Watoto wa kifalme wanakula vya kifalme, wanaishi maisha ya baraka. Bwana anawainua. Bwana, acha kujikatia tamaa, acha kuchoka. Watu wanu wana maisha magumu magumu walishazoea kuona utakenye mwenda kwa wiza kuliko luzenganwa. Mbuzi wazuri kwa jirani, mpaka na mbwa wazuri kwa jirani. Kuna familia zingine abo ihamure mbwe ntale ntale angu ururechora mbu ntale ntale wojipandika Lelo shingesha wiza mama nduhu. Mama. Usuka katotatu mzuka ntoko noro wayo kuchomoa. Bengwe. Ya abana batano ati honoro mwana wazwarirwa nuri teneti. Tibamukangatu. Yako yotungira mabega gete mwanike warunjiwe. Kwambe jakaniki naka kwambia ka John na ka Richard na ka Leti na ka nani pe baba twamukanga ntona kumanya nuru ni internet bengwe. Tukosha tonge tuli na tucha. Kakumbe katorongera kakatotera kayo kabokundekeje kangate. Tera mami. Mami ese ya karimu moto kare kuo numo. Noro kataneti kabokarere mazu yaya. Ole moto kota. Yeah. Akakosha nako baba kare mukabutura kwenga tiro mpaka mbendi makincha tu. Acha ufanye mabadiliko kwenye familia yako. Kama mwanaume haeleweki, acha ueleweke wewe. Kama watoto hawaeleweki, acha ueleweke wewe. Kama familia zieleweki, acha wewe ueleweke. Kama wengine hawajui, acha wewe ujue. Mpe nafasi Yesu atende jambo jioni ya leo. Kama hakuna tajiri kwenye ukoo wenu, acha wewe uwe wa kwanza. Bayola kelele hangwako, bayokolera hangwako, bayokopera hangwako, bayolala hangwako. Barikiwe sana. Acha watu wapumzikie nyumbani kwako. Mayo jitane ruru jangu. Akototaka na mwisho. Barikiwe sana. Barikiwe sana. Chane majenje majenje. Tondo hangi mama mukato kubaita Mungu. Tukula alecha bana kashi. Bwana asifiwe. Haleluya. Kuna wasaa wa kumpa nafasi Mungu akupe neema ya kuishi duniani. Usiwe mtu wa kuombaomba. Bolandi wa busu hangwako, bokai wa bachenji hangwako, balendoshilewa hangwako, batena shizwarwa hangwako. Huu ni muda wa mwisho. Ninafunga breki, lazima niende saruni. Nafunga breki, lazima nivae nguo mpya. Natewa koyozurerwa mienda. Bwana, naja kwako, ninakuhitaji jioni ya leo, mchana wa leo, wakati huu ukanitendee muujiza. Acha nimiliki baraka janengarangeju. Barikiwe sana mama yangu. Acha Bwana anibariki. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Acha Bwana anipe neema. Kwa nini? Maana Bwana anatupenda, Bwana anatujua, Bwana anatuelewa, Bwana anatufahamu. Na tewako yoli na mlori tabange, lazima nane balino mlori yane batema koipa kila mlori tabange, lazima wapande kwenye gari langu. Siwezi kuishi miaka yote hiyo. Pandisha imani yako, mwambie Bwana akutendee muujiza jioni ya leo, maana yupo, anaondoa shida zako, anaondoa matatizo yako, analeta lugha mpya leo, analeta mawazo mapya leo, analeta mawasiliano mapya leo, taarifa mpya leo. Jioni ya leo Bwana anakuletea taarifa mpya ambayo ulikuwa haujaipata. Bwana anakuletea leo. Usikae kanisani kwa hasara. Lazima ukae kanisani kwa faida. Acha kumiliki utajiri wa miezi miwili, miaka ijayo unafikisha miaka 40 unakuwa maskini. Hauwezi kuishi kwenye hayo maisha. Lazima ufike mahali ukubaliane na Bwana, maana ndiye aliyetuumba, ndiye aliyetutengeneza. Alinifanya niwe mfupi niwe mrefu, alinifanya niwe mwembamba niwe mnene, ndiye aliyenitengeneza. Alifanya kuwa na tabasamu, alinifanya niwe na familia, alinifanya niwe na biashara, alinifanya niwe na kazi. Lazima Bwana utende muujiza jioni ya leo. Kutana na maisha yangu Bwana, ninakuamini wewe, najua utanitendea, ninakutegemea wewe, sitegemei mtu mwingine. Achana na hayo ulioumizwa, acha na watu waliokuumiza, achana nao, achana nao. Jioni ya leo mwambie.
Bwana kutana nami. Nisicheleweshe watu. Sasa mama mkwe, karanga za kwangu hizi, acha niziweke huko. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nataka jioni ya leo, jioni hii ya leo, uondoke na historia nyingine kwenda nyumbani. Mtu yoyote ambaye anaona ya kwamba leo ninapandisha imani yangu, nimechoka kutoka kwenye haya maisha. Nimechoka. Mimi sio wa kukaa kwenye vigoda tu, acha Bwana nibariki. Majira kama haya nami niwe na sofa nyumbani. Majira kama haya nami nisomeke. Majira kama haya nami watu niwakopeshe. Majira kama haya na mimi nitume pesa kwa M-Pesa. Nani? Hebu simama, simama tu, simama. Naomba usimame, simama tu. Simama tu, simama tu. Simama tu, simama tu hapo ulipo, simama tu. Wewe simama tu pale ulipo. Simama, simama, simama. Simama tu, kuna kitu Mungu anataka kufanya hapa. Simama tu, kuna kitu mtu anataka kufanya. Simama tu, kuna mtu anataka, kuna kitu Mungu anataka kufanya. Simama tu, simama tu. Simama tu. Kuna kitu Mungu anataka kufanya. Simama, kuna kitu Mungu anataka kufanya. Simama, simama tu. Mtu yeyote anayetaka kuinua imani yake leo kwa Bwana, leo, jioni ya leo, kuna jambo unataka Mungu atende kwenye maisha yako. Unataka Mungu afanye kitu kwenye maisha yako. Kwa imani hiyo ndogo ulionayo, kwa imani hiyo ndogo ulionayo, kwa imani hiyo ndogo ulionayo kijana, kwa imani hiyo ndogo ulionayo baba, tembea mahali hapo. Bwana anafanya jambo kwa ajili yako. Tembea mahali hapo. Weka tu mstari hapo, Bwana akutendee jambo. Jioni ya leo Bwana atende. Kutana na mimi Baba. Bartimayo akamhitaji Yesu, akamwambia Yesu, Mwana wa Daudi, unirehemu, unirehemu, Mwana wa Daudi. Tembea baba, tembea baba, tembea, tembea tu kijana, tembea, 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 Bwana atende juu yako. Tembea, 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 tembea. Subiri tu kidogo, subiri tu kidogo, subiri tu kidogo, subiri tu kidogo, subiri tu kidogo. Kuna mama mmoja una mimba tatu zimeharibika zote. Umebeba ya kwanza ilipofikisha miezi 4 iliharibika. Hii mimba nyingine ya tatu. Umekata tamaa, umechoka. Usiondoke kama unavyowaza. Wewe njoo, Mungu anatenda muujiza. Majira sio mafupi, unabeba mtoto, Mungu anatenda jambo juu ya maisha yako. Kuna kitu Mungu anatenda jioni ya leo. Jioni ya leo Bwana anafanya jambo juu ya maisha yako.
Yes.
Hautapoteza tena.
Yes.
Hiyo ni mwisho, inafutika.
Yes.
Haitapotea tena.
Yes.
Lazima upakate, lazima ubebe.
Yes. Yes.
Lazima Bwana aonyeshe kitu juu yako.
Yes.
Wewe mtoto, mama karibu. Karibu vijana, karibuni. Karibuni, karibuni.
Yes.
Wewe tembea, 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 tembea. Tembea, tembea. Tembea, tembea. Tembea. Njoo, njoo, njoo hapo mbele. Inua mikono yako juu. Inua tu mikono yako. Hebu inua imani yako, funika macho yako.
Inua mikono juu.
Hebu mwelekezee Mungu. Mungu anatenda jambo sasa hivi. Kama mtoto hana shida, mpatie mtu mwingine akubebee mtoto, kwa sababu kuna nguvu ya Mungu inashuka sasa.
Yes.
Kuna nguvu ya Mungu inatenda jambo sasa. Hautabaki kama unavyofikiria, hautabaki kama ulivyokuja.
Yes. Yes.
Mungu anaenda kukufuta machozi yako. Mungu anaenda kufuta yote ambayo Bwana yamekuwa kwako muda mrefu. Bwana anaenda kufuta sasa hivi jioni. Haya, inua tu mikono yako, funika macho yako. Rudia maneno haya: Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, nimechoka na mambo yanayonizunguka. Muda wake unaujua.
Jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Baba, ka tayari. Bwana yuko mahali hapa. Baba, katika jina la Yesu aliye hai. Wewe ni Mungu, wewe ni Bwana, wewe ni Mwokozi. Kutana na watu wako hawa. Kutana nao. Yesu, kutana nao. Ponya maisha yao. Ondoa uchungu ndani yao. Ondoa madhara ndani yao. Wewe ni Bwana, wewe ni Mungu. Tenda maajabu, tenda nguvu zako katika jina la Yesu aliye hai. Wewe ni Bwana, ponya maisha yao. Watenge na viovu, watenge na dhambi, watenge na mateso, watenge na laana katika jina la Yesu aliye hai. Katika jina la Yesu aliye hai. Wewe ni Mungu, Baba wa uzima, tenda maajabu. Wewe pepo, majini mnasikia. Pepo, majini mnasikia. Toka njia kwa jina la Yesu. Weka mikono juu yao wana maombi. Kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu aliye hai. Omba, ombeni nyinyi, ombeni wana maombi, ombeni hao, shika mikono kwa jina la Yesu aliye hai. Ponya Yesu, ponya Yesu. Tunakushukuru kwa sababu Yesu unaingilia kati maisha yao, maisha yao, maisha yao. Kutana nao, kutana nao, kutana nao. Toka njia, toka njia. Pepo, majini, mashetani, toka njia. Mizimu, miungu, toka njia, toka njia, toka njia, toka njia. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Toka njia, toka njia. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu. Wewe ibilisi, toka, achia tumbo, achia tumbo hilo, achia kifua, achia mgongo, achia miguu, toka, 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 achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka njia, toka njia, ninakuamuru kwa jina la Yesu, ninakuamuru kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninakuamuru toka, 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 toka njia kwa jina la Yesu. Ondoka, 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 ondoka katika maisha yao. Toka njia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Toka njia, toka njia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka njia, toka njia kwa jina la Yesu. Yes. Lipuka, lipuka, lipuka. Toka njia, toka njia, toka njia, toka njia. Achia, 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 achia. Toka, toka. Loose, loose. Toka njia, toka njia, toka njia. Achia, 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 achia. Loose, loose. Ondoka, ondoka. Laana zote ziondoke. Tunakamata, tunavuruga. Endeleeni kumwombea, ombea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka njia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka njia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nyosha mikono juu kwa jina la Yesu. Toka njia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Toka njia kwa jina la Yesu. Toka njia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu aliye hai.